Wa idara ya kitaifa ya ujasusi NIS ambaye pia ndiye mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amejitetea mbele ya wabunge wakati akipigwa msasa kufuatia uteuzi huo. Haji ambaye aliwataka wabunge kutomuuliza kuhusu kiasi cha mali anayomiliki kutokana na uzito wa swala hilo na ofisi anayoshikilia, amewaambia wabunge kuwa ana uwezo na umahiri wa kuongoza idara ya ujasusi kwani kazi aliyoifanya kama DPP inajiuza. Haji pia amelitetea uamuzi wake wa kuondoa kesi nyingi za ufisadi kutoka mahakamani huku akisema kwamba inaruhusiwa kikatiba. Aliteuliwa na Rais William Ruto kuongoza NIS, jambo ambalo mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali yamepinga uteuzi huo, na iwapo ataidhinishwa na bunge basi atahitajika kujiuzulu kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma kabla ya kuchukua wadhifa huo mpya.
NIS did give timely intelligence that initially was actioned upon. And even as ODPP, we were able to prosecute some of these individuals, especially Mackenzie. However, when we went to court, he was given bail. Some of probably the argument is this bail that was given was not adequate. On the issue of corruption and insecurity, I think he was saying that I did little in taming corruption, and I beg to differ. I did a lot. As I had said earlier, it was during my tenure that the highest ever fined case was achieved during my tenure. And it is not the only one. There were about 4 cases that broke the ceiling in terms of the fines and the sentences that we were able to get as ODPP.